Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye pia ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Naam.
3, 2, 1. Mapinduzi!
Na shangwe kwa viongozi wetu.
Napenda niahidi kuwa tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa taasisi hii, kwani kwetu sisi taasisi hii ni muhimu sana na ina mchango mkubwa katika mipango yetu na sera za serikali ninayoiongoza katika kuendeleza uchumi wa bluu unaozingatia matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Sisi hapa Zanzibar, sera yetu kuu ya uchumi ni sera ya uchumi wa bluu. Na ndani ya sera ya uchumi wa bluu kuna sekta kadhaa na kubwa ni tano muhimu. Ya kwanza ni utalii ambao unachangia pato la taifa kwa asilimia karibu 30 sasa. Kwa hiyo ni sekta muhimu. Lakini baada ya utalii ni sekta ya uvuvi, ukulima wa mwani na ufugaji wa mazao ya baharini. Na hapa ndipo tunapotambua kwamba chuo hiki kina mchango mkubwa sana. Tutapata wataalamu wa uvuvi hapa, tutapata wataalamu wa masuala yanayohusu bahari kwa ujumla wake. Kwa hivyo nafurahi kwamba leo tumefikia hatua hii ya kuweka jiwe la msingi ili chuo hiki kiwe kikubwa zaidi, kiwe bora zaidi, kitoe taaluma nyingi zaidi kwa ajili ya kutunufaisha sisi hapa Zanzibar, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake. Chuo hiki kitatupatia matokeo ya tafiti mbalimbali zinazofanywa zinazohusiana na uchumi wa bluu. Kama nilivyosema awali kwamba kwa kuwa sera yetu kuu ya uchumi ni uchumi wa bluu, sisi tunataka kutengeneza sera ambazo zinaendana na matokeo ya tafiti, yani evidence based policies. Hatuna shaka kwamba wataalamu na taaluma itakayotoka hapa itaweza kutupa tafiti mbalimbali ambazo zitatusaidia serikali kutengeneza sera kwa ajili ya maendeleo katika sekta hii.
Tunakushukuru kwa mchango wako muhimu katika kufanikisha mradi huu. Kwanza, tunakushukuru kwa uamuzi wako wa busara uliotuwezesha kupata hati miliki ya ardhi ya hapa Buyu. Tena hati hiyo ilipatikana muda mfupi baada ya maagizo yako Mheshimiwa Rais. Shukrani nyingine maalum kwako inahusu kukubali maombi yetu ya kutengenezewa barabara inayokuja hapa chuoni ambayo haikuwa katika hali nzuri. Si vizuri kusema ilikuwa hali mbaya. Haikuwa tu katika hali nzuri. Na bahati nzuri we mwenyewe ukasema na wewe mwenyewe umeiona barabara, na leo tumetengeneza ile clip kukumbushia tu kwamba siku ile uliahidi, lakini wote sisi ni mashuhuda.
Kwa makusudio ya kuimarisha elimu ya vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu hapa Tanzania. Na mradi huu unaenda kutoka 2021 mpaka 2026. Awali kabisa fedha nyingi hizi zilikuwa zikae katika kampasi kuu za vyuo vikuu mbalimbali. Kwa upande wa Tanzania kuna vyuo vikuu 14 kikiwemo chuo cha Suza ambamo ujenzi ulikuwa ufanyike zaidi kwenye main campuses. Pengine vile vile tuna taasisi nyingine 5 ziko chini ya Wizara ya Fedha na taasisi 3 za wizara yetu.
Hichi ili tuwe na ule uchumi wa bluu endelevu, tunahitaji mambo matatu kwa manne, na mimi nayataja matatu. Moja, tunahitaji rasilimali watu.
Mbili, tunahitaji tafiti pamoja na teknolojia. Lakini la tatu, tunahitaji ushauri wa kitaalamu. Mheshimiwa, mambo matatu haya niliyoyataja yote yanapatikana katika hili jengo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.